Bani atambue tu kwamba kwenye kabumbu pia tuna waziri wa maji, kwa maana Lomalisa Mutambala, mashabiki wanamuita waziri wa maji kutokana na cross. Lakini hapa dimba la Mkwakwani limeitika, kila mmoja akiwa na imani kwamba timu yake inakuhakikishie Azam FC. Naam, hapa tunakwenda mwendo wa gold na kijani tu. Yes, bendera kubwa ya kafu ikitangulia ikifuatiwa na ile Azam FC. Chilambo huyo ikionekana leo anaanza Prince Mpumelelo. Wizara ya Afya ambayo pia ni wadhamini wa mtanange huu kwa upande wa kupinga, na wewe popote pale ulipo hakikisha unakemea shughuli hizo za ukatili dhidi tu kabla ya mechi wa tofauti. Picha pamoja kunaong'aa kweli kweli kwenye dimba hili. Kikosi cha Yanga, Diarra golini, Kennedy Musonda atakuwa juu kule na katikati hapa Mpia Aucho Mudathiri watakuwa wakifanya jambo. Pembeni na pembeni ni Faridi Musa pamoja na waziri wa raha Skudu Manoka Makudu Bela Mahalase, yeye atakuwa upande wa kushoto kule, wakati Baka na Nondo watakuwa na Masud Foba. Ni kipa pia amepitia kwenye timu za vijana Zubair Masud Foba akicheza kule Karatu kwenye under 20 na anaanza leo mbele kule kama kawaida. Sopu Prince Dube pamoja na Faisal Salum ndo watakuwa wanaongoza, wakati James Akaminko na Sospeter Bajana watakuwa katikati pale. Chikiti yote Nathan Chilambo akijiweka sawa sawa. Foba ameaminiwa kwenye akiwa kwenye bench la timu ya Yanga inafuatwa na kwa filimbi hiyo tunakwenda moja kwa moja sasa kuanza mtanange huu. Karibu kwa mara nyingine. Assalamu alaikum Tanzania nzima, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya, kula raha, kula burudani, hiyo kwenye TV, hiyo kwenye Azam Max. Tuko hapa kushuhudia hii ni dabi ya Mzizi Dabo. Yes, yao kwa Ataula ya mwenyewe Faisal anaitumbukiza ndani kule, Maxi Mpia Nzengeli anapiga shuti ile. Maxi Mpia Nzengeli Bajana na huyu bwana ya kihalali Tafiri yaye anababatiza mpira ule, kitumbukiza kubwa kwenye lango huku bado Mudathiri anaitumbukiza, anababatiza ile kwa yao Sopu wa kifu Feitoto anaipiga ndani kule nje, mpira na mashugushi, pambana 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 kweli kweli, Faridi pale Gushi anaichapu ndani kule, nyepesi kwa golikipa au akahukumiwa jambo basi akaisha kucheka na mpira ulichelewa kutoka. Office wangu bwana Sule ndio uone kwa amepata Yanga mpaka kabumbu lelekezwe. Rais wa TFF yuko na waziri wa maji hapa wakifuatilia kwa karibu. Free kick inaelekezwa kwenye lango la Yanga, karibu sana na lango. Bila shaka pale ni hesabu tu ndo zinawekwa 22 juu ya 7. Kutumbukiza kubwa ndani kule imekuwa kubwa sana. Ikienda nje ni goal kick. Onyesha kwamba kuna substitute inafanyika. Azizi Ki anaingia nafasi ya Faridi Musa. Kazuri Foba. Stefan Aziz Ki ameingia. Hey, hey. Hey. Haya. Ameweka mtu nafasi ile kwa Kennedy Musonda. Musa na wai na wake golikipa anakamata uzuri kabisa beki pale na kipa wake. Moja nafasi anaingia nayo ile pasi nzuri ya Mzize akajitangulizia kubwa sana.